Oh yeah, this is Planta Media. Alafu zile habari kali zote ambazo unataka kuzisikia, basi hii ndio sehemu ya wewe pia kuweza kutega sikio yako, macho yako, alafu ukatazama na kupata kila kitu ambacho kimekuwa kikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Kuna stori za mitikasi zilikuwa zinapita kichini chini kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaua kabisa sanaa, ama ni mtu ambaye amekuwa anapokonya mali nyingi sana kwa wenzie, na hususan kwenye swala zima la kibiashara. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz kupitia Wasafi Media, hapa nazungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, zimekuwa ni media ambazo zinafanya poa zaidi kuanzia zilipoanzishwa mpaka leo hii 2020. Lakini Wasafi Media ni media ambayo imekuwa na muunganiko wa waandishi wa habari ama watangazaji kutokea media mbalimbali ambazo pia ni maarufu. Diamond Platnumz alipata mashtaka mengi sana na kuonekana ni mtu ambaye amekuwa naiba watangazaji wengi zaidi kupitia media mbalimbali. Ilianza kwenye suala zima la EFM baada ya kumchukua Maulid Kitenge, mmoja wa watangazaji ambao walikuwa wanaipa nafasi kubwa sana EFM kutrend zaidi na kufanya vizuri zaidi kutokea hapa Tanzania. Ikaja Times FM ambayo ilikuwa ni Times ambayo ilikuwa inaonekana kumsupport zaidi Diamond Platnumz kwenye kazi nzima ya kimziki, lakini bifu likaendelea kuonekana kuingilia kati baada ya Diamond kumchukua Dida pamoja na Idris Kitaa, yani kuhamisha kabisa kile kipindi ambacho kilikuwa kinafanyika kupitia Times FM alafu kukihamishia kupitia Wasafi FM. Na bado unaambiwa Diamond ameendelea na mitikasi ya chini chini kuiendeleza kuifanya Wasafi kuwa ni brand media kabisa ambayo inafanya poa zaidi kupitia hapa Tanzania. Huenda ikawa ni njia yake ambayo amekuwa akiitumia, lakini mwisho siku njia hii hii bado imeendelea kuonekana kwamba ni njia ambayo Diamond amekuwa anaendelea kuua kabisa media mbalimbali kutokea hapa Bongo Tanzania. Yaani kidesign fulani ushindani wa media ukawa unaendelea kufa kabisa, kwa sababu Diamond pekee ndo mtu ambaye media zake zimekuwa zikiendelea kufanya poa zaidi. Na swala zima la Diamond kuchukua watangazaji mbalimbali kupitia media hapa Tanzania ambazo zimekuwa zinapafanya vizuri zaidi limeendelea kuonekana kama ni kitu kingine ambacho kinamfanya Diamond kuendelea kuongeza mahaters wengi zaidi. Sasa hivi swala zima lilikuwa linaonekana ni kwamba Diamond alikuwa anataka kumchukua Lilommy, yule the main master mwenyewe kupitia kipindi cha The Playlist kupitia Times FM. Alikuwa ni mtu ambaye anaendelea kuhakikisha kinoma zaidi. Mwaka 2020 tulifahamu kabisa kwamba Diamond alianza mitikasi ya chini chini kama kutaka kumuondoa Lilommy kupitia Times FM, lakini ilikuwa ni jambo ambalo bado halijakuwa sanifu kabisa. So rasmi kabisa Lilommy ameamua kuaga Times FM na kuweka wazi kwamba sasa hivi atakuwa kupitia Wasafi FM. Hili ni bango kubwa sana, lakini vile ni brand kubwa zaidi ambayo Diamond ameamua kuitoa kupitia Times FM, na hiyo inaendelea kuambia kwamba Times sasa hivi wamepitia kwenye mitikasi mikubwa zaidi, ama wameendelea kukimbiliwa na watangazaji wengi zaidi ambao wanafanya vizuri. So mwisho siku ni kama kidesign fulani Diamond amekuwa anaongeza point, alafu media zingine zimekuwa zikiendelea kupunguza point nyingi zaidi kupitia kazi ama sanaa ambazo wamekuwa wakizifanya. Hii ni challenge ambayo Diamond ameifanya, lakini mwisho siku hii pia inaendelea kumfanya Diamond kukosa nafasi kubwa zaidi ya ngoma zake pamoja na ngoma za wasanii wengine kuto kupigwa kwenye media hizo, kwa sababu tayari hii ni kama beef ambalo Diamond amekuwa akiliingiza. Baada ya Diamond kumchukua Maulidi Kitenge kupitia EFM, tunafahamu kabisa EFM ni media ambayo inamilikiwa na Majizo. Hii ikasababisha ugomvi mkubwa zaidi mpaka Majizo kuendelea kuonekana kama anamsupport zaidi Harmonize ambaye amekuwa ni kipingamizi kikubwa zaidi pia katika mziki ambao Diamond Platnumz amekuwa akiufanya. So sasa hivi naweza kuzungumzia ni kwamba Times FM pia amekuwa ni watu ambao wanaendelea kuto kumsupport kabisa Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamsupport, lakini mwisho siku yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kuwafanya wao kudidimia zaidi katika maendeleo yao katika swala zima la utangazaji ambao wanakuwa wanafanya kupitia Times FM. Kwa hiyo sasa hivi media nyingine ambayo imekuwa na bifu kali kabisa na Diamond ni Times. Sasa hivi naweza nikasema hii media pia imekuwa na bifu kali na Diamond, Times FM pamoja na Clouds Media pia wamekuwa na bifu kubwa sana pamoja na msanii huyu Diamond Platnumz. Inaendelea kukuza brand yake ya kimuziki, lakini vile inaendelea kukuza brand yake ya kibiashara. Lakini unaona Diamond anachokifanya ni sahihi zaidi ama ni mtu ambaye amekuwa akikosea? Lakini kwa upande mwingine pia Diamond anatafuta naye pia riski yake katika kutengeneza media yake, kwa sababu yeye pia ni mfanyabiashara mkubwa zaidi. Unaweza ukadondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media kwamba unaona kwamba Diamond anachokifanya unampa yes ama unampa no kupitia kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. So Lilommy akiwa ni mtangazaji, mwanzo kumuita ex mtangazaji kupitia Times FM, aliamua kudondosha caption ndefu zaidi ya kuelezea jinsi gani ambavyo alifanya maisha yake mazima ya utangazaji kupitia Times FM kabla hajawa Times FM na wapi ambapo anakuwa anaelekea, nazungumzia Wasafi FM. So So Lilommy alielezea ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikubalika kinoma sana kupitia Times FM. Yaani mashabiki zake walikuwa ni watu ambao walimkubali zaidi, alifanya kazi poa sana na kupitia Times FM kwa sababu meneja wake ama boss wake pia alikuwa ni mtu ambaye anampa go ahead nyingi zaidi. So hii pia ilimpa fursa yeye pia kuwa ni mmoja wa watangazaji ambaye alikuwa ni mahiri zaidi. Yaani ni kweli ni kwamba Lilommy asingekuwepo bila kuwa na support kubwa zaidi ama bila kuwa na media ambayo angempa nafasi ya kwanza na kumwamini kuwa ni mtangazaji bora zaidi na kufanya kipindi kama The Playlist ambacho ni kipindi kikubwa zaidi kupitia Afrika Mashariki. So far Lilommy ameelezea ni kwamba kupitia Times FM alijifunza vitu vingi zaidi, lakini vile kupitia Times FM bado amekuwa ni watu ambao wanampa support kubwa zaidi hata huko ambapo yeye amekuwa akiamua kuelekea. So alielezea swala zima la show yake ya kwanza kabisa, ma interview ambayo alifanya na Master J, na kushukuru kwamba hii ni interview ambayo hatakuja kuisahau kabisa maishani mwake. Lakini kwa ukurasa mpya ambao ameamua kuufungua kwa kuumia Wasafi Media, basi hii pia itakuwa ndo interview yake ya kwanza kabisa. So unaambia sasa hivi The Main Master mwenyewe ambaye ana kipindi chake kama kinafahamika The MVP, hichi kipindi kitafanyika kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. So tayari jamaa amepewa nafasi yake kubwa zaidi kupitia Wasafi, na unaambia Lilommy amepewa mtonyo mrefu zaidi kuingia Wasafi. Yaani kumchomoa mtu kama huyu ambaye amekuwa anafanya poa zaidi kupitia media yake, alafu kumleta kwa Wasafi Media, media ambayo bado inaanza lakini inaendelea kufanya vizuri zaidi. So swala zima la mtonyo limekuwa ni jingi zaidi. Unaambia sasa hivi Lilommy ndio atakuwa anaendesha kipindi cha MVP kupitia Wasafi Media ambacho mpaka sasa hivi Diamond bado hajakiweka wazi ama hajakiweka sawa nini ambacho itakuwa inaendelea, lakini michongo inayoonekana sasa hivi ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kuiba watangazaji wengi zaidi wakali kupitia media mbalimbali, na kila sehemu ambayo Diamond amekuwa akienda kuchukua watangazaji, basi kipindi cha hicho ambacho watangazaji walikuwa wanakifanya kinaendelea kufa zaidi. Unaambiwa kama The Playlist tayari ambayo ilikuwa inaongozwa na The Main Master himself sasa hivi kimekufa kwa sababu tayari Lilommy ameamua kuondoka kupitia Times FM. Lakini vile vile ukija kila kipindi ambacho Dida na Idris Kitao alikuwa anakiongoza kwa pamoja ni kipindi ambacho pia kimekufa kwa sababu tayari Dida amehama kupitia Times FM na kuaminia ama kuhamia kupitia Wasafi FM. So hichi ni kiwango fulani ambacho kinaendelea kumpa nafasi kubwa zaidi, yani kila mmoja ambaye alikuwa anamsikiliza Dida kupitia Times atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kutamani kumsikia Dida kupitia Wasafi. Alafu wale pia walikuwa wanamsikiliza Lilommy kupitia Times watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kumsikia Lilommy kupitia Wasafi. Kwa hiyo ni kama kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya, yani kuama na watangazaji na mashabiki wakubwa zaidi wa watangazaji. Na plan ambayo Diamond amekuwa naye ndani ya 2020 unaambia ni kikubwa zaidi. Yani unaambia hatukijui kitu ambacho kinakuja ndani ya 2020. Sehemu pekee ambayo Diamond ameshindwa kuingilia unaambia sasa hivi ni swala zima la Clouds Media. Clouds Media ni moja ya media ambayo pia imeendelea kusimama imara zaidi na ni media ambayo sasa hivi tunaweza tukaishindanisha zaidi na Wasafi Media, kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond hajamgusa mtangazaji yoyote kupitia Clouds Media Group, na unaambiwa baada ya Diamond tu kugusa mtangazaji yote kupitia Clouds, basi hichi ndio kitakuwa kipengele kikubwa zaidi cha Diamond kuendelea kupata nafasi kubwa zaidi kupitia Wasafi Media Group yake, kwa sababu unaambiwa Clouds kuna watangazaji ambao wamekuwa ni watangazaji wa muda mrefu zaidi na ni watangazaji ambao wamefanya poa zaidi ama watangazaji ambao wanafahamika zaidi kupitia Afrika Mashariki. So alichokifanya Diamond sasa hivi ni kama anaendelea kutafuta nafasi mbalimbali za kuingia Clouds na kuweza kubeba watangazaji kupitia Clouds Media Group. Unaamini Diamond akinyaka mtangazaji yote kupitia kipindi cha Clouds anaweza akafanya vizuri zaidi na kuweza kuinua media yake ya Wasafi, nazungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi Media, ama ni swala zima ambalo litamfanya kuingia kwenye beef kubwa zaidi na media mbalimbali, kwa sababu media zitaanza kumchukia zaidi, na msanii ambapo akichukiwa na media huenda mziki wake pia ukawa ni mziki ambao utapotea kabisa kutokea hapa Tanzania. Kinachoendelea kumwaminisha Diamond zaidi ni kwamba Wasafi Media imekuwa ni media kubwa zaidi, sio tu Bongo lakini hadi nje ya Bongo. So mwisho wa siku hata kama ngoma zake zitakuwa hazipigwi kwenye media nyingine, fahamu tu Wasafi ni media ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi, ama ni media ambayo ni maarufu zaidi. So mwisho wa siku bado mziki wake ama nafasi yake kuendelea kufanya vizuri zaidi itakuwa ni kubwa sana. Lakini bado tunazungumzia kwenye swala zima tu la ushindani katika mziki ambao umekuwa ukifanyika, kwa sababu tayari media zingine zimeshamcut off Diamond kama ni mwanamuziki ambaye anafanya poa kupitia Tanzania. So mwisho siku utakuwa unaonekana kama na zile chuki ambazo wageni wakiwa wanatoka sehemu mbalimbali kuja Bongo watasanukia kwamba Tanzania kumekuwa hamna amani kabisa kwenye swala zima la kimziki. Huenda Diamond akitumia fursa nyingine zaidi ya kupata watangazaji bora ama vile vile media hizo ambazo zimekuwa zikichukuliwa watangazaji wake wasilianzisha bifu lingine la kuweza kufungia nyimbo mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akizifanya kwa tendo ama kwa lengo la kulipiza kisasi kwa vile ambavyo Diamond amekuwa akifanya, yani kwa kuchukua watangazaji mahiri kabisa kupitia medias mbalimbali. So endelea kudondosha comment yako, unaamini ni mtangazaji gani mwingine ambaye anaweza kafuatia kuingizwa kupitia Wasafi Media Group? Maana sasa hivi Wasafi imekuwa ni media ambayo ina list ya watangazaji bora kabisa kuanzia miaka zamani mpaka leo hii 2020. Na watangazaji hao wote wanaonekana ni watangazaji ambao wamelipwa mtonyo mrefu zaidi ili kuhamia kupitia Wasafi Media Group. So dondosha comment yako, vile vile usisahau kusubscribe na kudondosha comment yako kupitia hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media.